Unapoamua kuishi maisha ambayo Yesu Kristo ni taa, nuru, mwanga na future yako, kuna watu watakuona kama umechanganyikiwa, kuna watu watakuona kama unapoteza muda, kuna watu watakuona kama haueleweki, lakini wewe waambie kwamba sasa ndo nimeanza kutoeleweka. Usiogope, unapokuwa na Yesu mwanzo haueleweki, njia imefunga, hatima haionekani. Ni kwa nini? Yesu mwenyewe aliweka wazi akasema hivi kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba, imesonga na watu ni ngumu sana kuiona, lakini njia ile inayoenda kwenye upotevu, ile njia ni pana, inavutia na wengi huikimbilia hiyo, lakini matokeo ya mwisho ni kuangamia. Safari ya maisha ya mwanadamu, lazima tujue kwamba future yetu, hatima yetu na njia sahihi ya maisha yetu ipo pale tunapojua kwamba hakuna maisha nje ya Yesu, hakuna upendo nje ya Yesu, hakuna amani nje ya Yesu na hakuna tumaini nje ya Yesu. Tunaona kwenye kitabu cha Wakorinto wale wa kwanza sura ya 12, 13, 14, tunaona pale inadumu tumaini, amani, imani na upendo. Lakini anasema kilicho kikuu ni upendo, na kwenye amri za Mungu iliyo kuu ni upendo, ya kumpenda Mungu mzima mzima, lakini kumpenda mwanadamu kama nafsi yako. Leo nataka ni kutoe wasiwasi bila kujali kwamba ulipoanza kumpenda Mungu, ulipoanza kuomba, ulipoanza kusali, ulipoanza kufunga, watu wameanza kudharau, marafiki uliozoeana nao wamekukimbia, watu waliokusaidia sasa hawakupi msaada. Kuna mabadiliko yametokea, lakini yote kwa yote ni kuhitaji urudi matopeni, ni kuhitaji umwache Yesu. Bora uache kila kitu, lakini uwe na Yesu. Ukiwa na Yesu una amani, una furaha. Kumbuka hapa maisha ya duniani si kusema si mazuri, ni mazuri, lakini si ya kudumu. Kuna wakati tutayaacha. Ni kweli, kabla ya kuyaacha tunahitaji tufanye kitu. Na amani ya duniani, kama unataka utajiri, heshima yenye amani ndani yake, lazima uwe na Yesu. Kuwa na Yesu tu haitoshi, unafanya kile anachokipenda. Mamilioni ya waumini wengi tunasema Yesu, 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 tunalitia jina la Yesu, tunasema tunakupenda Yesu, lakini matokeo yake mioyo yetu iko mbali, hata kama kinywa chetu kinakiri. Kwa hiyo lazima ifikie hatua tu si kukiri kinywani mwako, bali lazima uamini moyoni mwako kwamba sina msaada mwingine nje ya Yesu Kristo. Watu wengi hapa duniani tunaenda na option, ndio maana pia na Mungu anatufanya kuwa option. Kwa tukiacha kumfanya Mungu ni option kwenye maisha yetu, akawa ni mwanzo na mwisho, akawa ni Alfa na Omega, akawa ndo njia na uzima, tutafanikiwa, tutafika mbali, tutakuwa nyota, tutafanya mambo makubwa. Hapo ndipo safari ya maisha yetu itanoga, na hapo ndipo tutaweza kuja kufanya mambo makubwa. Lakini tukiwa tunamchukulia Yesu pale tunapohitaji msaada, tunamuita au tunamchukua kama hirizi, mwisho wa mwisho atatuacha, atatukalia kimya, na matokeo ya maisha yetu hayatokuja kuwa mazuri hata kidogo. Leo maombi yangu kwa Mungu akupe roho ya kumpenda na neema ya kumpenda Yesu, na ili maisha yako yaanze kupiga hatua kubwa, na ili uje kuwa nyota na mtu mkuu duniani. Mungu akupe neema ya kufanikiwa, akupe neema ya kumjua yeye, akupe neema ya kuinuliwa, akupe neema ya kutimiza mapenzi ya Mungu kwa kujitenga na maovu, ili uanze kuwa nyota na mtu atakayefanikiwa sana duniani. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.